Wanasema kuwa dalili ya mvua ni mawingu. Wafanyikazi wa usafi wa mtaa kaunti ya Narok wametia juhudi za mchwa kufanya kazi kwa miezi 5 bila dalili yoyote ya mishahara. Wafanyikazi hao wa usafi wamesema kukosa mshahara kwa muda wa miezi 5 ndiyo sababu ya mgomo wao. Lydia Wanjiku, mmoja wa wafanyikazi hao, amesema wamepata changamoto kuwalipia wanao karo pamoja na kujikimu kimaisha.
Mimi nafanya na Narok County, lakini kuna kenye tunataka kuomba. Tunataka pesa yetu itoke on time, sababu sasa imefika mahali tuko na miezi 5 bila pesa. Sisi tunalipa kodi, tunalipia watoto school fees. Sisi kwetu wanakula, hatuna pesa tunaona. Saizi tumeamua hatufanyi kazi. Kuna siku tulipelekwa Mara, tukafanya kazi Mara. Pesa ya Mara hatukuiona kutoka last year mpaka saa hii hatujaona hiyo pesa ya Mara. Mbona sisi tumekuwa kunyanyaswa ama sisi tunataka tusaidike ama tunafaa kunyanyaswa basi? Sisi tukenya tunaomba tu governor, pesa zetu ukishatupea sisi hatutakubother tena.
Wafanyikazi hao wamemwaga taka katika mji huo kama njia ya kuonyesha ghadhabu yao, huku wakisisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi pale watakapolipwa malimbikizi yao.
Sisi kama wafanyikazi wa Narok tumefinyika. Wakati tuliandikwa kazi tuliambiwa pesa ni mwisho wa mwezi, lakini tumevumilia hii miezi yote 5 hatujaipata hata shilingi. Tukiuliza pesa mwingine anafutwa, tukiuliza hivi unafutwa kazi. Sasa ndio tunataka kuambia bana gavana mwenye ako na jukumu ya kutulipa achukue hii jukumu, atupee kila mtu pesa yake, tuendelee na kazi. Kama si hivyo, kazi itafanyika na itaendelea kwa hii kaunti, hata waandike watu wengine.
Aidha, wafanyikazi hao wamemwomba gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu kuingilia kati na kuchukua hatua kuhusu swala hilo.
Viongozi tuko na hawa hawataki kujua pesa vile tunalipwa. Tumejaribu kufuatilia nani mwandikaji wa kazi, hatujaijua ni nani anaandikana mwenye hii kazi. Tunasikia watu wakisema hii kazi ni ya Robert Ntutu. Gavana wetu pia ni wa Ntutu. Sasa tunajiuliza twende tumlilie nani hatutetee pale? Tunaomba hii serikali kama inaweza peana ile kazi, isiwe inapeana kazi kwa familia ya uongozi. Inatafuta kando mtu wa kumpatia mbali na ule uongozi, kwa sababu ukienda kuuliza ule mtu, uende ukaelezea ule governor, ehe, pesa yetu imepotea, hata kuwa na nguvu ya kuuliza ule mtu kwa sababu ni familia. Sisi tunaomba kama hii pesa italipwa, tulipwe pesa zetu na watafute mtu mwingine ambaye atasimama na haki na atajali masilahi ya wamama na
Caroline Mwema, Undugu TV.